Njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana kwenye makala uyapendayo ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Unavyofahamu, kila siku ya Alhamisi saa 1:30 usiku hadi saa 3 tunajadili maswala yanayokuhusu wewe katika jamii, na leo basi tunataka kuzamia wanabodaboda. Wametuhumiwa na kila aina ya uhalifu, ambapo kwa muda mrefu uchukuzi wa bodaboda umekuwa tegemeo kubwa kwa Wakenya, sio tu mijini bali pia vijijini. Huduma wanazotoa wanabodaboda zimeimarika hata zaidi kufuatia ujio wa mfumo wa kidijitali, wengi wao wakiingia kwenye kandarasi na makampuni na hata maduka ya jumla ili kuwasafirishia wateja wao bidhaa kwa wepesi na kwa haraka. Licha ya hayo, sekta hii imetuhumiwa kuwa mwiba kwa wengi kwa madai ya wahudumu wake kuhusishwa na uhalifu ikiwemo wizi, uporaji, kuwapachika mimba wasichana wakiwemo wanafunzi na kusababisha ajali kwa kuendesha pikipiki zao kiholela. Je, ni kwamba hawapokei mafunzo ya kutosha au wanakiuka kanuni za barabarani kimakusudi? Kujadili hili studioni hii leo, wageni wetu ni Mary Wangoi Omari, naibu inspekta mkuu wa polisi na vilevile kamanda wa trafiki. Tuko naye vilevile Tony Michael Kimani, mkuu wa uzingativu wa sheria kaunti ya Nairobi, na vilevile tuko naye Kevin Mubadi, mwenyekiti wa wanabodaboda nchini. Asanteni kwa kuwa katika studio zetu.
Asante sana.
Nakwambia mliingia hivi newsroom ikaingia wasiwasi. Eh? Hey, zub zub ni kina nani hao? Asanteni sana kwa kuja katika studio zetu.
Karibu. Asante.
Naam, tunafurahi kuwa nanyi tujadili haya. Umesikia tuhuma ambazo zinawakabili Kevin?
Nimezipata tuhuma.
Tutakuwa tukiziangazia kama ni za kweli. Mtazamaji, ilivyo kawaida, huwa kawaida tuna mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure ambaye leo yuko Kilifi, utakuwa ukiungana naye hapo kesho. Atakuwa kule Kilifi akijadili maswala yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ni vipi tunachangia na suluhu itakuwa ni gani. Kwa hivyo usikose makala hayo hapo kesho. Lakini hapa studioni tumeweza kutangamana na Wakenya mbalimbali tukiwauliza, je, wanadhani ni kwa nini wanabodaboda wanatuhumiwa kwa uhalifu? Lakini pale mtandaoni vile vile tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani ni kwa nini sekta ya bodaboda inahusishwa na uhalifu? Je, kwa maoni yako unadhani ni kwa nini sekta ya wanabodaboda inahusishwa na uhalifu? Tuna swali la pili, unadhani ni vipi ambavyo sekta ya bodaboda inaweza kuthibitiwa? Na je, unadhani sekta ya bodaboda imethibitiwa ipasavyo na kwa nini? Tuelekezee hisia zako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu @KTNNewsKE ukitumia hashtag Kioo cha Hoja. Tumezama katika barabara zetu tukawauliza Wakenya wanadhani ni kwa nini sekta ya wanabodaboda imehusishwa na uhalifu na endapo wao wenyewe wamewahi kunyanyaswa na wanabodaboda. Hizi ndizo hisia zao.
Almost three quarters or more ni wahalifu sana. I'm talking from experience. I've been a senior police officer huko nyumbani Bungoma, ninawaona, na sio Bungoma, enda kokote, hata Naivasha ama Voi, Mombasa, Kisumu, Nyeri, everywhere they behave as if they have a law unto themselves. Yeah, si, na unajua hao most of them are not licensed, hawajui sheria ya barabara, na ukisema chochote wao wenyewe wanajua zaidi. Huwezi kuwa correct. Hata ukimwambia amekupepa, anaona hiyo rangi ya barabara unaniuliza red, anapita anakuambia sikuwa na gari huko mbele, sikuona.
Ukikuja upande wa uhalifu, sio wote, ni wachache. Ukienda kwenye stage ukapata pikipiki kwenye stage, hiyo ni pikipiki hiyo panda, lakini kama hizo kupita barabara mingi hizo zinakuanga za uhalifu. Lakini pikipiki ambayo imetoka kwa stage mwenyewe, chochote kitatokea, utarudi pale stage, utapata wenzake kama wako pale juu unajua kama ukiwa bati. Sasa mimi mostly nafanyanga nikipanda pikipiki, kitu ya kwanza napiganga picha number plate kwanza nijue, hata ikuwe gari, kwa sababu siku hizi huwezi jua barabara usafiri yenye iko. Sasa lazima nipige hiyo number plate picha ndio niweke kwa simu. Sasa chochote kikitokea, nitarudi pale niulize huyu alikuwa mwenzenu ama ni mtu wa hapa tu, ndio nielezewe.
Siwezi sema ati kuna wako na tabia mbaya wote, lakini ni wachache ndo tunaweza sema wako na tabia mbaya. Juu unapata huwezi kuja wengi, okay, wanasema wa bodaboda wanakuwa na tabia mbaya juu unakuja unakuta mtu kwa barabara haumjui anatoka sehemu gani, anakaa stage gani, akikubeba pengine mnamuelewana bei, ukifika pale unasema ah, mi niko na pesa kidogo, hiyo pesa ulikuwa unasema hiyo pesa si Sio hiyo bei yako sifiki. So unapata mtu wa bodaboda sasa anaanza kuanza vurugo, kukazia nini nini, mambo nyingi hapo.
Naam, umesikia Wakenya wakisema kwamba hawa wanabodaboda hawaambiliki, hawasemezeki, wanajiona wao ndio wametunga sheria. Sijui kama ni kweli. Tunaye Kevin hapa atatueleza kama ni kweli. Wengi wao vichwa ngumu, hawataki kusikia, wanawanyanyasa raia. Sijui wewe kisa chako ni gani? Tuelekezee, tutakuwa tukijadili hapa studioni. Mwanahabari Chris Gisiri ameweza kutangamana na wanabodaboda na kuwauliza hisia zao ni gani kuambatana na swala zima tunalolijadili. Je, kweli wao ndio wanahusika katika uhalifu? Tupate kauli zao.
Zubeda, ni kweli sekta ya bodaboda imehusishwa na maovu mengi. Wengi wamechukua sekta hiyo ni kama ni ya wakora, wafisadi. Lakini tunataka tujue ni kwa nini Wakenya wengi wanahusisha sekta hiyo na uovu. Na leo basi sitaki tuandikie mate ilhali wino upo. Nimeweza kutana na baadhi ya waendeshaji pikipiki hizo katikati mwa jiji la Nairobi, na nataka waweze kutuelezea ni kwa nini wanahusishwa na masuala kama hayo. Labda mwenzangu uanze tu kutuambia jina lako, unaitwa nani, na kisha utuambie ni kwa nini mnahusishwa labda na maovu, mambo ambayo hayafai katika taifa hili la Kenya.
Kwa majina kwanza naitwa Bernard Wanjala. Mimi ni mwana bodaboda hapa Nairobi. Nimefanya kwa muda mrefu. Hii sekta yetu ya bodaboda si mbaya, ni nzuri, lakini kuna wakora pia kwa hii sekta yetu, lakini tusemi ni wana bodaboda sababu kuna labda walikuwa na njia zao za wizi, lakini wakaona sasa kufanikisha wizi wao vizuri, labda wachukue bodaboda ndio watumie sekta ya bodaboda. Lakini wengi wa wana bodaboda, hii sekta yetu iko nzuri na tumeisaidika nayo, imetusaidia kama sisi vijana wa bodaboda wenye hatukuwa na kazi zingine za kufanya, mpaka sasa hivi tunaona tuko sawa, tumeridhika nayo, si mbaya.
Hizo siku za nyuma tuliweza kuona hata baadhi ya wanabodaboda wamevamia watu wakawapiga katika maeneo tofauti. Kuna mwanamke mwaka mmoja ama miwili iliyopita aliweza kutolewa nguo na wanabodaboda. Je, nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba sekta hii ambayo inatumika na watu wengi lakini wanaisema pia sio sekta nzuri inazidi kubadilika?
Kwa sasa hii kuna mipango mingi yenye tumefanya, kama kila stage lazima tukue na tuhakikishe ni nani wako stage na ni nani wanabeba katika hiyo stage na pikipiki yote, na tuko kwa sako, ndio tuhakikishe ya kwamba kama kuna mwenzetu yoyote anaweza fanya njia yenye si ya kawaida, tunamchukulia hatua sisi wenyewe kabla hata haijafika kwa serikali, ndio tuhakikishe tuko na yeye, ndio hiyo ukora tujaribu kuangamiza kabisa. Mpaka kwa sasa hii tumejaribu, tumeona, tumehakikisha ukora umerudi chini kiasi kwa sekta ya bodaboda.
Wacha tukiangazia na je, mnafikiria serikali inawachukulia vipi nyinyi watu? Mna maslahi yenu yanashughulikiwa kwa njia ambayo inafaa nyinyi kama wanabodaboda na serikali?
Kwa sasa hatujaridhika vizuri sana kama serikali imetusaidia vyenye ilituahidi kama bottom up wana bodaboda nini, haijatushughulikia vizuri sana, lakini hatujui kama watakuwa na hiyo mpango baadaye, lakini kwa saa hii bado.
Wacha tupate pia maoni ya ndugu yetu mwingine hapa, atuambie yeye kulingana na yeye hali imekuwa namna gani. Nyinyi wanabodaboda wengi wamewaita nyinyi ni waovu, matendo yenu wengi wanasema ni ya kiovu. Je, wewe kama mwanabodaboda unakubaliana hilo? Anza tu na majina.
Kwa jina langu naitwa Njoroge Mwenje, lakini kitu ya muhimu hapa ni kuwaomba washikadau wote wa hizo sehemu zingine watambue hii kwanza kama kazi, kwa sababu utakapoanza hapo utaweza kuheshimu mtu wa bodaboda. Ukiingia kati yetu, waovu hawawezi wakakaa kwa stage. Kazi yao wakipita ni simu ya wenyewe ama ni mteja wamepora wakiwa kwa barabara. Lakini wakiwa kwa stages, kuna watu wameregister na sacco, kuna watu wameregister na stage yenyewe, so ni ngumu sana wewe mtu akuwe mhalifu. Lakini wahalifu tusiwekwe kwa pamoja wale ambao ni wahalifu. Tunajua kati yetu kuna wahalifu, lakini kuna wao wahalifu haswa hawafanyangi hii biashara. Hiyo ni squad. Anaenda anachukua duty, anakodisha hata kama ni masaa mawili, akuletea punch. Jamaa anaona hiyo iko sawa, anampea bai. Lakini ikifanya uhalifu, at the end of the day tunafanyika sisi wote wahalifu. So kwa uhalifu hautapata mtu kwa stage.
Labda nyinyi wenyewe kama wanabodaboda mnafanya nini kuhakikisha kwamba jina hili ambalo ni mbaya ambalo mmepatiwa kuwa wahalifu linatolewa?
Unless kukuwe tu na vikao. Wakati kumekuwa kwa vikao, tunajaribu kujiweka wazi. Alafu pia mikakati tunaweka kuhakikisha kila mtu ako kwa vitu kama sako na kwa stages anajulikana. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana.
Na nyinyi vile mnaangalia serikali inawachukulia vipi nyinyi kama wanabodaboda, kwa sababu tunajua asilimia kubwa ya Wakenya kabisa wanatumia njia moja ya usafiri ambao wanatumia ni bodaboda. Je, serikali inashughulikia mahitaji yenu vipasavyo?
Kwanza nitaikosoa, manake mimi nilirauka asubuhi na mapema kwenda kuipigia kura na niliipigia debe. Wakatuambia hii serikali ni ya mama boga na watu wa pikipiki. Lakini walipokalia viti walitusahau. Kwa sababu gani? Wakati sisi tulikuwa tunawafanyia kampeni, sisi ndio walikuwa wametuweka kipaumbele. Nikiangazia mambo kama ya fuel, tumeambiwa vizuri sana mambo ya vita sijui nini, lakini kuangalia kwa umakini, wakati tulianza kuambiwa sijui mara mafuta kwingine imeshuka, kwingine bado haijashuka, tukaona sisi kama wanabodaboda karibu tuziweke chini. Wakatuletea za stima, tukaingia kwa uwanja na za stima, lakini za stima ukiangalia carriage, ukiangalia mwendo wa kwenye inaenda, hiyo ni distance na nini, bado hawajatuangalia. Watukubali hizi pikipiki zetu za fuel, watengeneze bei ya fuel. Two, kuna story na spares zimekuwa juu sana. Ndugu yangu, hii pikipiki nikikupea yangu, hata ukiangalia mguu imeisha, ukiangalia kuna vitu imeharibu. Ukienda pale chini unaenda kununua spares, bei iko juu. Mguu hii gurudumu juzi tulikuwa tunainunua 35, sasa hii iko 43. Hiyo ni 800 imeongezeka. Why? Tuangalilie maslahi yetu kama watu wa boda boda pia kwa spares.
Mngetaka serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba pia nyinyi sasa mnachukuliwa tu kama sekta ya usafiri lakini si uhalifu?
Pengine nikisema kidogo vile serikali imefanya, maybe ni kujaribu kuleta hiyo oda ya mpangilio wa kusajili wanabodaboda kwa vikundi vikundi, ambayo hiyo ni mzuri sana kwa sababu tukiwa tumesajiliwa hivyo tunajulikana huyu anafanyia kazi mahali fulani na anafanya kwa kikundi fulani, unaona. Kwa hivyo wakifanya mipango kama hiyo ikuwe ni mipango yenye itaendelea, kwa sababu itasaidia sana kutafuta kuweka kando wale wenye ni wahalifu, wenye hawako kwa hiyo kikundi, wanajua huyu mwenye hataki kujiingiza kwa kikundi kuna nia fulani, kwa sababu hataki kukaa hapo. Kwa hivyo serikali waendelee kufanya nini? Kutusajili, waendelee kutusaidia na kutuona kama watu wenye pia tunatafuta, kwa sababu unajua hii kazi tunafanya ndio ile kazi na inatulisha sisi kama kazi zile zingine.
Wengi wamewataja nyinyi waendeshaji pikipiki kuwa mara nyingi nyinyi ni wahalifu. Je, wewe kama mwendeshaji wa pikipiki, je, wewe ni mhalifu ama mnaonewa tu?
Okay, kwa majina mi naitwa Peter Chachi, nabebea hapa Chipio Roundabout. Mambo ya uhalifu kila mahali, kila mahali kuna kapato kidogo. Tunasemanga mti wenye matunda huwa kawaida unarusha mawe. Hapa watu wengi wameingia kwa kujitafutia, lakini kuna huwezi kosa watu wabaya. Hata kwa kanisa watu wabaya wako. So tunajaribu tu, lakini siku hizi tuko at least tuko better kuliko
Labda wewe kama nyinyi waendeshaji wa pikipiki, ni nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba jina hili ambao mlipatiwa uhalifu huu sasa mnajitoa hapo ndani?
Okay, mara kwanza mambo ya sacco iliingia, kila mtu awe kwa sacco, huwezi beba kwa stage kama huko kwa sacco. Alafu pia lazima uwe registered kwa hiyo stage, alafu unajulikana kama wewe ni mwana bodaboda mahali fulani. Kama kwa mfano hapa CPO tunajuana sisi ni tuko wangapi, tunajuana ni nani na nani wanabebea hapa. In case mtu akibeba mtu hapa, hata tunajaribu kuelezea makastoma wale tunabeba, usijaribu kubebewa mahali ambao si stage. Juu chochote kitendeka, huwezi jua ni wapi utafuata, sababu ukibebewa kwa mfano hapa na wengine kama wanaona, hata chochote kikutendekea ni rahisi kufuata.
Labda wewe kama mwendeshaji wa pikipiki unadhani labda serikali inafanya kila iwezavyo kuhakikisha kwamba inashughulikia mahitaji yako jinsi unavyoona kwa sasa?
Kwa saa hii ni ngumu kidogo, sababu kwa mfano fuel iko juu. Alafu walijaribu kutuletea pikipiki za stima. Hizi za stima bei yao iko juu, hata kuimiliki ni ngumu. Alafu wanatupea na loan. Sasa na hizi loan hapo ndio shida. Ucharge betri na 500, ulipe loan 700, hiyo ni 1200. Tayari kipato yako ya siku ni kitu 1500. Si unaona umepaki kama 300. Hiyo ni lunch yako na labda breakfast, hakuna kitu ya watoto. So Hizo bado hawajafanya mikakati mzuri unless warudishe fuel chini. Yes.
Asante sana. Basi Zubeda, umesikia matamshi yao wenyewe waendeshaji wa pikipiki wanasema kwamba sekta hii si ya wakora, lakini kuna wachache tu ambao hutumia sekta hii kukomboa pikipiki na kisha wanajihusisha na visa vya ukora, lakini wao wenyewe wanasema hii ni sekta kama ingine tu ile uchukuzi, na wao wanahakikisha kwamba kila wanafanya wanafuata sheria za taifa. Zubeda, narudi kwako.
Shukran sana Chris kwa tathmini hiyo ya kina, kupata kuzungumza na wanabodaboda, kupata kusikia hisia zao. Wengi wanawatuhumu, wanasema sasa hapa ndio kizungumkuti. Sijui mara ya mwisho nilienda supermarket kwa mfano. Mi huwa tu ni unaweza nifanyia shopping. Lakini kuna wale ndo unasikia, kuna wale tu hata mchele wenyewe haukosi
Mawe.
Mawe, tuchembe chembe twa mawe.
Mawe.
Wanasema kuna wale ambao wanaharibu jina
Hata kwa
Kweli.
la wanabodaboda.
kanisa.
Amesema hata kwa kanisa
Hata kwa
Hata kwa kanisa.
kuna wahalifu, huwezi kosa mtu mmoja mbaya.
kanisa wako. Mbaya.
Nikutambulishe tena kwa wageni wangu. Upande wangu wa kulia tuko naye Mary Wangoi Omari ambaye ni kamanda wa trafiki na vile vile ni naibu inspekta mkuu wa polisi. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu. Wewe unatumia bodaboda?
Karibu sana Zubeda.
Hautumii bodaboda kwa nini?
Situ. Naogopa.
Labda wakati mwingine ukitaka kumkimbiza mhalifu na dandia moja tu hapo.
Hapana. Naogopa, nimeona vile wanasababisha ajali. Naogopa sana.
Na nitarudi hapa.
Asante.
Umesikia Kevin?
Nimesikia.
Wanasababisha ajali.
Ajali.
Tuko naye vile vile Kevin Mubadi ambaye ni mwenyekiti wa bodaboda. Umesikia kamanda mwenyewe amesema hawezi kutumia bodaboda.
Anaogopa. Si ati hawezi, anaogopa.
Anaogopa kutumia.
Naogopa.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Upande wangu wa kushoto ni Tony Michael Kimani ambaye ni mkuu wa uzingativu wa sheria katika kaunti ya Nairobi. Sheria zinazingatiwa?
Hazingatiwi kikamilifu.
Naam.
Wanakeuka sheria.
Tutarudi hapo. Kevin, unaposikia kauli ambazo zinatolewa kuhusu wana bodaboda, mara wao ndio wanapachika wasichana wadogo mimba, mara wao ndio wanasababisha ajali, ndio wanahusika katika wizi, uhalifu wa kila aina, inakufanya unahisi vipi kama mwenyekiti wao?
Kwa kweli hizo shutuma zote si jambo zuri kwa sekta, haswa mimi kama kiongozi kuongoza watu ambao wanashutumiwa. Lakini pia ukiangalia, tukikompea yale mazuri na yale mabaya ambayo yanatendeka, mazuri ni mengi kuliko the few characters ambao wanafanya yale mabaya. Kwa mfano tukiongelea juu ya wizi, tuko na bodaboda zaidi ya milioni 2. Kama kweli bodaboda wangekuwa ni wezi, tungekuwa na wezi milioni 2 Kenya hii. Nani angetembea kwa barabara? Hakuna. Inamaanisha kwamba kwa hii sekta yote wengi ni wazuri, lakini kuna wale wachache ambao ni wakora. Na tukizamia hilo jambo la wizi, unapata kwamba kitambo pengine watu walikuwa wanaiba wakitumia magari, ama watu walikuwa kwa sababu hakuwa na traffic jam, ama mtu alikuwa anatumia mguu kwenda kuiba na anatoroka akitumia miguu. But saa hizi unapata kwamba kuna pikipiki, kuna zenye zinapewa kwa loan, ama mtu unaweza enda tu ununue pikipiki. Lengo lako la kununua ile pikipiki ni kuiba, kwa maana kuna majambazi kazi yao ni wizi. Akishaiba, kwa maana akishaibia mtu town, anakimbia anaenda anaficha hiyo pikipiki kama wiki 2-3 haionekani. Lakini ule mwana bodaboda mwenye anaamka asubuhi ako na stage, umesikia wengi wamesema wako na mastage zao. Akifika pale anapark pikipiki yake pale, anangojea mteja, anabeba, anampeleka, anarudi pale pale. Huyo mtu hawezi kuibia, kwa maana anajua akikuibia si utampata pale pale.
Naam. Na tutaangazia, kwa hivyo umetueleza waliosajiliwa ni milioni 2 humo nchini.
Tuko na bodaboda milioni 2.
Tutarudi Madam Mary, haswa kama kamanda wa trafiki, unapoamka kila asubuhi, visa vingapi ambavyo vinaripotiwa kwako ambavyo vinawahusu wanabodaboda na ni visa vya aina gani?
Yeah. Sana sana mi nahusika na maneno ya ajali barabarani. So unakuta kwa siku tunapoteza kama bodaboda, waendeshaji bodaboda kama 5, 7. Wakati tumepoteza wachache ni kama 3, 4. Na pia unajua akipoteza uhai ama akifa, hafi peke yake, anaenda pamoja na mwenye amebeba, mteja wake ama pillion passenger.
Mteja.
Kwa hivyo unakuta ni bodaboda na pillion passenger. Na unakuta hata habebi mmoja, anabeba hata watatu, hata wanne. So unakuta ajali moja inaweza sababisha vifo kama 5 ama 6 kwa siku ya sana.
Kwa siku. Hiyo ni idadi kubwa sana, na ndio sababu kuna ripoti ilikuwa imetolewa na NTSA ambayo ilionyesha kwamba baadhi ya ajali humu nchini zinatokana na wanabodaboda wanaoendesha pikipiki zao kiholela. Ni kweli?
Kiholela ni kweli, si sana, lakini ukiangalia sana sana wenye wamepoteza maisha sana ni wanaotembea kwa miguu ama pedestrians. Kufikia jana tulikuwa tumepoteza 254. Na ukiangalia idadi ya waendeshaji pikipiki wenye wamepoteza maisha ni 159. Kwa hivyo unakuta pedestrians ndio wanakufa sana. Na pia hao pedestrians nani anawagoga? Utakuta hata mwendeshaji bodaboda amegoga pedestrian, ameua. Kwa hivyo wanakufa. Si ati hata kupoteza watu 159 si wachache, ni wengi.
Na ni huu mwaka kuanzia Januari hadi jana 159 wamefariki.
Kuanzia Januari hadi jana. Hao ni watu wa bodaboda peke yake.
Na
Idadi ya watu wenye wameaga kutoka 1 January mpaka jana ni 665. Au ukijumuisha pedestrians, madriver, passengers, waendeshaji bodaboda, wateja wao na pia watu wa baiskeli.
Tony, hapa Nairobi hali iko vipi? Kwa sababu hapa sijui kuna bodaboda ngapi ambazo zinatumika au pikipiki ngapi ambazo zinatumika kaunti ya Nairobi na hali iko vipi?
Zubeda, wacha kwanza nishukuru kwa kutualika katika hii show yako. Nashukuru sana. Pia nataka kushukuru boss wangu ambaye ni Governor Sakaja kwa kunipatia ruhusa nikuja niongelee maneno ya bodaboda. Acha niseme kwamba takribani hivi wana bodaboda hapa Nairobi ni kama 700 hivi. Around 700.
No, no, no.
Wale ambao wamesajiliwa.
Kusajiliwa, might be Kevin atatuambia.
Mimi naweza kupatia the number, idadi kamili. Unajua yeye anadili na vitu mingi sana. Hapa Nairobi tuko na around 25,000 bodaboda riders. Kwa maana tuko na, ukiangalia kama Nairobi tuko na ile leadership structure, county, sub county, ward. Tuko na ward 88 na kila ward iko na mtu mmoja representative, that is 84. Tukiongeza wale sub county chairs wao, tukiongeza zile stage chairs, stages peke yake tuko na over 600 mashimo around Nairobi. So ukiangalia stage moja inakuanga na kama watu 10, watu 5. So hiyo number inakuwa around 22,000, 25,000.
I think ile nilikuwa nataka because sisi sana sana tuna deal na hapa na CBD.
Oh, the CBD, yeah, CBD.
CBD,
So nikisema 700 nilikuwa namaanisha ni CBD.
Ni CBD.
Sijihesabu the sub counties and wards.
The entire city.
Sababu sana sana mahali sana sana tuna concentrate nayo ni CBD. Na tumekuwa na mikutano na wana boda boda, hata Kevin tumemuita mikutano ingine. So nikisema 700 ni kwamba within ambao wana operate within the CBD.
Within the CBD.
Na hapo ndio pako na mambo mengi sana. Kwa sababu hapo ndio napata wana boda boda wanapelekea juu ya pavement, wanaenda wrong side, wanafanya obstruction.
Wrong side.
So approximately na kuruka mataa.
Na kuruka mataa.
So basically within the CBD wana boda boda ni kama 700 hivi ambao wana operate within the CBD only.
Na wale ambao unaletewa kwa siku ni kama wangapi kwa kukiuka kanuni za barabarani? Iwe ni kwa siku visa ambavyo vinaripotiwa kwako,
Kwa siku moja karibu 50 hivi
na hiyo ni CBD peke yake.
CBD peke yake.
Na ni visa vya aina gani haswa ambavyo wanavitekeleza kwa wingi ambavyo mnashuhudia?
Ambao tunashuhudia sana ni visa vya kupeleka wrong side na kutembelea kwa pavement na obstruction sana sana. Hizo ndio visa ambazo askari wetu wa jiji la county wanakumbana nayo.
Kevin, wana bodaboda ndio mtu aruhusiwe kuendesha bodaboda? Kwa sababu umetueleza kuna milioni 2 ambao wamesajiliwa. Mtu anahitaji nini kusajiliwa?
Kwanza wewe ndio ndiposa ukuwe halali kuwa barabarani. Unajua kuna wale wenye hawako halali, lakini ukiwa before ukuwe halali lazima ukuwe na miaka 18. Inamaanisha uko na kitambulisho. Ukishakuwa na kitambulisho lazima ukuwe na driving license. Kwa maana kama hauna kitambulisho inamaanisha hauna driving license. Na unajua pia nchini tuko na wale vijana under 18 wale wenye wanaendesha pikipiki. So hao hawakubaliwi kuwa barabarani. Ukishakuwa na kitambulisho uko na driving license, then from there uko allowed kuendesha pikipiki, bora uko na miaka 18 kuelekea juu. Ndio.
Lakini wengi wao wanapitia haya mafunzo, wanajua hata mahala pa kwenda kwenye kupokea haya mafunzo.
Watu wengi hawajui kwa sababu pia ukiangalia across the country, kwa maana mimi sasa naongea juu ya nchi mzima, unapata kwamba kuna area zingine hata county mzima driving school hakuna hata moja.
Unapata hizo area hazina driving school. Lakini kuna wale vijana wako pale lazima wajitafutie jinsi ya kupata chakula. So inabidi wajifunze tu vile huwa anajifunza, unaenda hivi ukirudi umejua kubeba ule mwenye alikuwa amekufundisha alafu unaingia kazini. Hizo ni changamoto za ukweli ambazo zipo, kwamba kuna area zingine hazina driving school, ama unapata kwa kaunti moja shule iko mbali karibu kilomita 100. So kutafuta huyu mtu kutoka hapa kwenda kilomita 100 asome masaa mawili tena arudi kilomita 100 ni ngumu sana. Na ndio maana pia tunajaribu kushirikiana na serikali na Madam Commandant hapa tuone tunaweza fanya namna gani tupeleke mashule mashinani. Kuna devolution. So lazima tu develop all the functions ziteremke pale chini ndio watu wengi waweze kuwa train wapate leseni ambayo inawakubali kuwa barabarani.
Naam. Na mtazamaji, tunakushirikisha vile vile, unadhani ni kwa nini sekta ya wanabodaboda inahusishwa na uhalifu na ni vipi tunaweza kuleta nidhamu katika sekta hii ambayo inatumiwa na wengi? Sijui wewe binafsi unawatumia kufanya nini, kukupa huduma gani, kukupeleka kutoka eneo moja hadi jingine, au unawatuma supermarket, sokoni na kadhalika. Je, unadhani ni kwa nini sekta ya bodaboda inahusishwa na uhalifu? Na unadhani sekta ya bodaboda imethibitiwa namna inavyostahili na kwa nini? Au ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba sekta yenyewe inathibitiwa namna ambavyo inastahili? Tuelekezee hisia zako, laini zetu za simu vile vile ziko wazi, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja, tutafute suluhu ya swala hili zima. Tuingie madukani, tunarejea na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.